Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu uaminifu wa bodaboda. Karibu tuandamane hadi tamati.
Watu wengi wanaendelea kujitosa katika sekta ya bodaboda na kila uchao mhudumu hupambana ili kupata riziki. Ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana ikilinganishwa na sekta zingine. Kuna wale wanaoendesha bodaboda zao wenyewe, ilhali wengine huandikwa na kila siku hutarajiwa kupeleka pesa kwa waajiri wao, alimaarufu targets. Wengi wanakiri kuwa uendeshaji wa bodaboda ni kazi kama zile kazi zingine tu.
So hiyo inategemea, lakini si ati kwa ujumla watu wa bodaboda wote ni wabaya. Hapana, kuna watu waaminifu, lakini pia kuna wale ambao wana tabia zao binafsi ambao wanasababisha sekta ya bodaboda kuchafuliwa, lakini ni personal.
Lakini sio sekta mbaya, na imesaidia at least vijana kupata daily bread.
Mapato ya kila siku ya mhudumu hulingana na bidii pamoja na uaminifu kwa wateja wake. Tumepiga gumzo na baadhi yao sawia na wateja wanaotumia bodaboda kwa usafiri. Maoni mseto kuhusiana na swala la uaminifu yaliibuka.
Vile vile nimewaona vijana sio wabaya, isipokuwa inatakana ambao unamjua vizuri.
Tu wawe waaminifu na bodaboda isichukuliwe hivi hivi, ni kazi kama ile kazi nyingine ya kwenda ofisi. Just work like the other, kama kazi nyingine, na iheshimiwe na mtu ajue hiyo ndio ofisi yake.
Na vijana wengine huwa ni wako serious kwenye kazi na kuna wale wengine wameingia kuinterrupt.
Wateja wamekiri wakati mwingine hujipata mikononi mwa wahudumu bodaboda wasio waaminifu. Inadaiwa wengine wamejawa na tamaa na urongo uliokithiri.
But then utapata mtu atakwambia give me like 5 minutes or 10 minutes, alafu atakuweka for over 30 minutes ukiwa unamngojea. And when you call them back, mtu labda anaweza kuongelesha ni kama humwelewi, anakaa ni kama humwelewi, yet amekuweka. So sometimes it's very inconveniencing because most of the times unapata ni mtu mwenye mmezoeana.
Na kitu ningeweza kusema, ukipigiwa simu na mteja mwambie ule ukweli. Kama uko mbali mweleze uko mbali, si kusema naja naja na kumbe hauko karibu.
Sasa hiyo pia inakuwa ni vizuri kwa maana kama customer amekuzoea na wewe ndo unambeba, anafaa kae na uvumilivu. Uvumilivu pia ni mzuri kwa maana akikuvumilia ile siku atakuwa hana pesa pia yeye inakuwa rahisi kwake pia uwe mwenyewe pia kumwelewa. Lakini sasa
Mara nyingine mteja anaposahau mabaki ya pesa zake wakati wa kulipa nauli, wengine wamekiri kuwa huwa hawarudishi kwa sababu ya kudorora kwa uchumi.
kitu ambacho naweza sema, kama pesa nimetuma excess na kazi na nimeshinda free, sijafanya kazi, mimi naingia credit ili hata akijaribu kureverse si reverse, kwa maana sasa hiyo labda ni zare langu hiyo siku. Hiyo ndo tu mimi.
Uaminifu mwingine ni kama upande wa pesa. Atakapokupea pesa kama umeona ni excess, umeiona, mregeshee. Ndio kesho hata kesho atakutafuta mahali huko.
Abiria nao hawezi jua mtu mbaya ni nani. Unaona, unabeba mtu kumbe kijana huyo kijana wa boda labda ni mtukutu, umempatia pesa kurejesha change, akurejeshei vile inavyotakana. Ama wengine ni careless, ajali barabarani hazipungui pia.
Wateja kadhaa tulioongea nao wanadai wahudumu waaminifu ni wachache sana na hupendelewa na wateja kina mama sana. Wamedai wengine hukosa wateja kutokana na kukosa uaminifu.
Hii sekta bodaboda wateja wengi ni akina dada. Ya, akina dada ndio wateja wakubwa sana katika hii sekta ya bodaboda. Siwezi jua ni kwa sababu gani, lakini ukweli ni kwamba unajua kuna ile bodaboda unajua inakufikisha mpaka pale unaenda, na unajua mara nyingi akina dada ukanyaga vumbi, kujichafua kidogo, wao hawapendi namna hiyo, wanapenda afikishwe kwa mlango, achukuliwe kwa mlango. Unlike mwanamume kidogo anaweza sema acha nitembee kidogo.
Kina mama mazee Na mama si wengi wao, wengi wao wachache sana, wachache wenye wako na uaminifu, lakini wapo waaminifu. Wana changamoto sana. Ndio kuna mwingine unaweza mbeba kwamba atakulipa baadaye, baadaye tena inakuwa tena mambo ya kufatana fatana.
Unajua Joel, ukiona sana ladies wanapenda sana hizi bodaboda. Ladies always want the best. So service ya bodaboda ikiwa nzuri, ukiona service nzuri, hiyo ni lazima kama ni ladies utabeba wengi, kwa sababu wanapenda best services. Yes, they value that. Service ni ile huduma unampatia, anakutuma anakutuma mahali, unamhudumia haraka. Kama ni kitu amekutuma unamletea, anakuita mahali, umefika pale right on time, unampeleka mahali, unampeleka pale anataka right on time, humcheleweshi. Wanapenda namna hiyo. Kwa hivyo ukiona sana huna wateja wa kike, kichunguze sana, huende kawa huna uaminifu nao. Lakini ukiwa na uaminifu nao, your service it matters a lot to ladies.
Inadaiwa kuwa idadi kubwa ya wahudumu huwa hawana vibali rasmi vya kuendeshea pikipiki. Wamesema wahuni pia hupatikana kwenye sekta hii.
Haya, alafu sasa upande wa pia au wenzetu hao ambao tuko nao barabarani pia, hizi kama matuktuk, hizi magari pia wanatuignore pia, wanatufanyia pia tunakuwa na wakati mgumu sana, sababu wanajua hao boda wengi hawajaenda school, hawajui sheria za barabarani, unaona. Sasa hiyo ndio inachangia pia changamoto kwenye hii sekta ya boda pia.
Mi kwa upande wa bodaboda naweza sema bodaboda tu wako sawa, but kuna bodaboda wengine bwana matusi bana, mimi si kuna wenye wako sawa kwa uaminifu, lakini kuna wengine respect yani kidogo iko chini. Like kuna mwenye unaweza mwelewana bei ya kuanze kukutukana hapo, mwelewani bei, lakini ni wazuri si mwingine anakugeuka mbele mbele huko, anaweza kuambia kama jana kuna mwenye alinibeba, tulikuwa tumeelewana 70, tumefika na niambia madam toa 100, ile ni yenye tumeelewana, hata imebidi imegeuka sasa, tumeelewana kivingine, anasema kivingine.
Unaenda na kugeuka mbele mbele.
Uaminifu wa kubeba mizigo, kutumwa au kuitwa kwa simu kubeba mteja ni kigezo muhimu kwa sekta hii ya boda boda. Wateja wengine wanadai hawapendi kubebwa mara nyingi na wahudumu ambao hunusanusa maisha ya watu.
Because most of the times me like I don't talk my private things na mtu wa boda. So when it comes to mtu kubebwa na mtu wa boda, huwa it remains professional. Yes, tunaweza cheka, akiniongelesha nitamwongelesha, but kuna vitu zenye siwezi muongelesha kuhusu maisha yangu or anything private concerning me. So sina hayo mazoea, na huwa nikionaga mazoea na kuja hivyo, mimi huwa ninakulenga, naachana na wewe, natafuta mtu mwingine.
Baadhi ya wahudumu wa bodaboda ni wazee, wamedumu miaka mingi kwenye sekta hii. Wamedai nidhamu hulingana na mtu binafsi.
Lakini ni mambo ya mtu, tabia yake personal.
Iwapo uaminifu utaendelea kuongezeka katika sekta hii pana ya usafiri, huenda heshima ikaendelea kuongezeka miongoni mwa wahudumu wa bodaboda na wateja wao.
Nami mtazamaji, sina la ziada. Share, like video zetu. Kwa heri na Mungu akubariki.